Rafiki yangu je, kuna yule rafiki yangu ule mwenye ametoka Amerika juzi yule amenishtua kwenye simu tupatane tuongee hapo, lakini nimepanga tufanye tukio maana venye amekuja basi anaturingishia kweli yani. Anajifanya kuna pesa, anajifanya kuna swaga tena hataki kuongea tena Kiswahili. Sasa mimi nimepanga tufanye tukio mimi.
Eh? Ndugu Sam, una mchongo gani wewe na huyu jamaa?
Iko hivi rafiki yangu je, nataka nikimaliza kuongea naye mchore mchoro tuende zetu baa tukalewelee hapo, alafu akilewa sasa hapo hapo ndo tutafanya tukio mba. Sasa sijui kama unaionaje hiyo kitu. Kwenye kila kitu kabisa yani.
Sam, hiyo plan sio mbaya. Wewe njoo naye ba, mimi nitajiswitch kwa choo hapo, nimsubiri hapo kwa choo. Najua lazima akilewalewa atasikia mkojo aje kwa choo huyo ajisaidie, lakini sasa mimi nitakuwa niko huko nimkabie huko tupo kwenye kila kitu. Haya, hiyo story itakuwa imeishia hapo. Wewe unaonaje?
Basi sawa je, acha nijikatae mimi nisepe nikaongee naye, alafu baadaye wewe mida mida tegeshea tu huko kwa baa huko kwa choo tutapatana huko umfanyie hiyo tukio. Safi.
A few moments later.
Hey, what up my nigga Sam? How you doing, man?
Eh? Eti watu maniga. Kwenda tara Amerika juzi sasa unajifanya huwezi kuongea Kiswahili. Shenze.
Hey Sam, sikuwa siwezi ongea Kiswahili, but I found it difficult speaking Swahili nowadays. I'm used to speaking American, man. You know, being Jay-Z, Beyonce, the likes of Lil Wayne, Chris Brown, can't speak Swahili there. Yeah, it's only American, man. Yeah, you are bullying me speaking Swahili.
Eti Lex of Rihanna. Wewe utakuwa unaongea na Rihanna, Chris Brown, Lil Wayne wewe. Hata kwa tuamana itakuwa wewe juzi kwenda tayari sasa unajifanya hapa tu huwezi kuongea Kiswahili. Shwari ni kweli. Acha nikufanye tukio ndo utajua hujui. Kwenye kila kitu chenye umetoka nacho kwa Amerika.
Hey, young man, can you try to speak a little bit of Swahili and the rest you use English or American, man? That in that way you can understand each other. But now you are just disturbing me speaking Swahili, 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 my friend. Yo, I'm not getting you, man.
Huja wajifanya juu Kiswahili. Acha nipagie mchongo huu tukamdondoe hizo mapesa zenye uko nazo zote. Sasa my friend iko hivi. Nataka tuende mahali somewhere we can chill, tupige mbili tatu, we enjoy the day and we call it a day. Sijui kama unaonaje hapo mtu wangu. Sababu wewe unaona uko vizuri umetoka Amerika eh.
Haha. Yeah, that sounds cool. That's my boy. I got you now. Let's go.
Rafiki yangu, vipi hapa mahali unakuonaje? Naona kumetulia sana. Sijui kama wewe kwako unakuona kwa vipi.
It's a nice place though, lakini si kama zile zenye na nimezoea kule Amerika. I'm used to be in nice places, lakini acha tuone tu, acha tujivinjari tu hivyo hivyo.
Eti hujazoea. Utazoea tu, usijali. Acha tuitishe, upige pige alafu utaona mwenyewe baadaye kama utakuwa umezoea mabaya. Basi wewe keti hapa chini kamshtue wewe tuletee bana, sababu unaona anakawia kawia, tumeketi hapa tumebweka hapa, yeye yuko tu. Acha nimsikie basi.
Okay, my G, you just go. I'm waiting for you here, man.
Mhudumu, tunataka chupa tatu za Chrome pale, chupa mbili za Hennessy na Sprite chupa tatu. Tuleteni kwa pale kwenye ile meza pale, yule jamaa mwenye ameweka bleach kwa kichwa yule ameweka dye yule, tuletee hapo weta, sawa? Sawa kijana, nitawaletea karibuni tu, usijali, mimi niko hapa sababu yenu, nawasikiza wateja wangu. Nimetoka pale kwa waiter kumuitisha zile bia zenye umesema, alafu nimepitia na kule kwa choo kule kujisaidia. Vipi, umeleta ama bado?
Yes, my G. She was here. She brought all the beers. So it's our time now. We have fun. We enjoy our day here. And later on, go home. That's it.
Poa mshikaji wangu, acha tupige mitungi sisi tukijienjoy. Acha tumshtue DJ pia atuweke mziki bana, hatuwezi kupiga bia basi tuko kimya kimya kama tuko makaburini.
Nyangizi kubwa babake, naona pia simemchukua mjinga huu. Naona ameweza kucheza chezea kama ni zombie hapa. Acha tu akienda huko chooni huko akapata na cha kupata kula kupata huko.
Sasa rafiki yangu nasikia mkojo, acha nikajisaidie mimi mtu yangu, naona da nimekabwa sana, acha niende zangu huko bafuni sawa, baadaye ninarudi sasa hii.
Tayari ndege kanasa kwenye tundu bovu, shenzi kabisa. Acha kirudi hapa tena hadithi yake kimetokea huko chooni, mbwa wewe.
Who are you my nigga? Get away my face. Pisha hapo mimi niko shenzo. Bombo clad. Saula, saula, saula kila kitu, toa kila kitu baba, bila kutumia nguvu. Sitaki nitumie nguvu, nataka t-shirt, nataka vipini vimevaa kwa masikio, nataka trouser, nataka viatu. Toa kila kitu baba, bila kutumia nguvu, yani sitaki kutumia nguvu kabisa. Toa, siko kwenye muda kutumia nguvu, lakini nataka hizo vitu zimevaa. Kwa hiyo toa bila kutumia nguvu mtu yangu, sitaki nikuharibie tia Amerika, Amerika hapa Kenya mwajifanya Amerika mshenzi. Who are you by the way? Wewe ni nani unanisumbua sumbua? Get away of my way. God damn. Huyo ndo mimi sasa. Vipi umenitambua ama niregelee tena? Sawa kijana, pole pole kwa pole pole bro, nitakutafua nguo, usijali na kuvulia kila kitu. Ndo vue sasa, acha mambo mengi, mimi sina muda kupoteza hapa, timu yangu imesha.
Eh? Vipi tena rafiki yangu, mbona umerudi kwa hivyo? Kuna nini kwani? Naona umetoka umeng'aria sasa hivi, vipi unarudi na pesi na vest? Kuna nini tena ndugu yangu, vipi?
Da, rafiki yangu Samu, kuna jamaa amefanya ufirauni huko chooni yani, mpaka steam zote zimenitoka yani, pombe yote imenitoka kwa kichwa yani. Ah, rafiki yangu twende zetu nyumbani, nimedhalilika mimi, kimeniramba mimi. Ah.
Ah, rafiki yangu Amerika umekisahau kabisa, unabonga Kiswahili safi kabisa, yani sanifu yani. Wewe kipwinyo kweli, nilijua tu huna usungo wote. Hata ndo nyumbani sasa.
Naomba on your wedding day, stima zipotee, upate fat fingers, ring isitoshe. Your boyfriend akubaye kadogi, ukidhani ni ka cute, kakuume. Ah, mother in law na father in law.